Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea Babati mkoa wa Manyara juu ya sakata la kijana aliyefahamika kwa jina la Hashim Ali anayedai kufanyiwa vitendo vya kikatili na mbunge wa jimbo la Babati mjini Pauline Gekul. Timu ya Ayo TV tupo Babati na tumezungumza na kijana Hashim Ali na kutuelezea kinagaubaga juu ya mkasa mzima ilivyokuwa. Mimi natumika Ndaba, tuungane kwa taarifa zaidi.
Kwanza kwa majina naitwa Hashim Ali Filmon. Nilikuwa nafanya kazi katika hoteli ya Palei, ambapo siku ya tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023 niliitwa na Mheshimiwa Paulina Gekul ambaye ni bosi wangu kwenye chumba kinachoitwa VIP. Nilipoingia pale VIP nilimkuta katibu wake anayeitwa Brima na mtu mwingine ambaye kwa jina simfahamu na kijana mwingine ambaye anaitwa Michael. Yule Michael nilimkuta akiwa amepiga magoti na mimi nikaambiwa nipige magoti vile vile. Nikapiga magoti pale. Nikaanza kupewa tuhuma za kwamba nimetumwa na mama yake Nipaki kuja kumwaga dawa za kichawi na kuweka sumu kwenye chakula. Mimi nikajibu si kweli, kwa sababu mbona hapa mimi natafuta tu riziki, si kweli hizi tuhuma mnazonipa. Basi ndo akaamuru wale watu ambao tuliwakuta pale ndani waanze kutupiga, kutulazimisha tukubali kuwa tumetumwa na mama yake Nipaki.
Ndani walikuwa watu wangapi?
Na ndani jumla niliwakuta wanne pale. Mheshimiwa mwenyewe na hao watu wawili na Michael. Jumla ni wanne. Tunaanza kupigwa hapo, tunalazimishwa tukubali kama tumetumwa. Alipoona tunaendelea kusema ukweli, akaamuru wale watu watuvulie suruali na kutuingizia chupa ya soda kwenye sehemu zetu za haja kubwa. Baada ya hapo akatutishia na kutupiga risasi na kututupia ziwani.
Na wakati huo mheshimiwa, wakati mnaingiziwa chupa, mheshimiwa alikuwa anashuhudia.
Yeye ndo ametoa hiyo amri na yeye yupo hapo hapo.
Yaani alianzaje mwanzo mpaka akasema kamateni mmweke wala niingize chupa?
Baada sisi tunakataa kama tunasema ukweli sasa. Kwa sisi hatujatumwa. Ndo akasema hao hawajasema bana. Wavuliwe suruali waingiziwe chupa kwenye sehemu zao za haja kubwa. Ndipo wale watu wawili wakachukua chupa wakatuingizia kwenye sehemu zetu za haja kubwa.
Ni chupa za soda, chupa za bima nako na mkanganyiko, wengine wanasema chupa.
Yaani chupa zilikuwa ni chupa za nini?
Na ni chupa ngapi?
Chupa ilikuwa moja hiyo.
Ya chupa ya nini?
Chupa ya soda ama ya bia?
Na hisi ile ni chupa ya soda, maana ile ilikuwa ni usiku. Hata kuijua sasa ni ngumu, maana tunapigwa, tunashinikizwa, hata kuangalia inakuwa ni ngumu sasa.
Ilikuwa kama usiku wa saa ngapi?
Ilikuwa ni chupa moja.
Maana tulipoitwa pale ilikuwa ni saa 2.
Usiku.
Na tuliadhibiwa mpaka saa 8 za usiku.
Eh? Wakati Gekul akiwa
Yeye yupo hapo hapo ndio.
Ilichukua muda gani mpaka kwenda hospitali kuchukua polisi kuchukua PFC na kwenda hospitali baada ya
Kwa sababu pale tulipotoka pale kuadhibiwa, tukapelekwa polisi. Ilikuwa ni Jumamosi hiyo.
usiku ule ule?
Mida ya saa 8 ndio tulifikishwa pale polisi. Basi tulipofika pale tukaandikishwa majina yetu, tukaulizwa pale, ndio tukapelekwa selo sasa. Tukalala paka kucha ambayo ni siku ya Jumapili. Tukaenda kuhojiwa vile vile. Kuwa bana ni kweli mlifanya hivyo? Tukajibu si kweli, huo ni uongo, ni tuhuma za uongo.
Ukiwa peke yako sero ama mlikuwa wote wawili?
Maana kila mtu alikuwa anahojiwa kivyake.
Kwa sero mlilala wote wawili mle ndani.
Selo tulilala wote wawili. Tukarudishwa selo tena Jumapili, ikakucha tena Jumatatu. Tukapelekwa vile vile kuhojiwa. Tukaendelea kusimama kwenye ukweli kuwa sisi hatujatumwa.
Wakati huo mnahojiwa na polisi, mlikuwa mnapata vipigo ama mlikuwa ni salama?
Hapana, polisi hatujapigwa. Polisi tulikuwa tunahojiwa kawaida. Tena mimi ndo nilihojiwa, mheshimiwa akiwepo pale.
Polisi pale pale.
Huo muda saa 8 usiku?
Siku ya Jumatatu sasa.
Baada ya kulala polisi.
Baada ya kulala polisi.
Ilikuwa ni asubuhi ama mchana?
Ilikuwa ni mchana.
Na ni gari gani ambayo ilitumika baada ya kuingizwa chupa pale hotelini na kuwapeleka polisi?
Gari sikuifahamu ni ya nani, ila ni gari tu ya kawaida, ni ya kiraia. Kwa sababu hata polisi mwenyewe alipokuja alikuwa amevaa nguo za kiraia.
Kwa hiyo polisi ndio alikuja pale kuwachukua.
Yeah.
Polisi walikuwa wangapi?
Alikuwa mmoja tu.
Na baada ya pale hali kiujumla ya mwili ikoje na sasa hivi unajisikiaje?
Yaani toka nimefanyiwa hicho kitendo, yani hata kisaikolojia nimeathirika. Kwa sababu nimepoteza haki zangu, nimepoteza amani yangu. Hata heshima niliyokuwa nayo hapo nyuma nahisi imeshuka kwa kiasi kikubwa.
Una umri gani kwa sasa hivi?
Na miaka 18.
Na ulianza kuajiriwa lini pale?
Na pale niliajiriwa mwezi wa 10 tarehe 2 ndio niliajiriwa pale.
Mwaka huu
Mwaka huu.
Pale
Pale pale.
kwenye hiyo nani yake. Na aliyekuajiri ulikuwa unafanya shughuli gani pale?
Mimi nilikuwa ni mpika chips tu pale.
Mpika chipsi. Sawa.
Na mwenzako yule alikuwa anapika nini pale pale?
Yule alikuwa hafanyi kazi pale.
Yaani huyu Michael huyu, umemtaja Michael. Michael yeye alikuwa anafanya kazi wapi?
Michael kipindi nafanya kazi Kentucky nilikuwa naye kule Michael. Lakini mimi mwenyewe nashangaa kumkuta pale amepiga magoti. Sikujua alikuja kwenye hali gani.
Na wakati huo, wakati akiwapiga, mlikuwa mnarekodiwa?
Alikuwa anarekodi sana, tupiga, tuuliza, tulazimisha tukubali. Na alikuwa anarekodi.
Na simu yake.
Yeah.
Wakati akisema, yeye alikuwa anasemaje mdomoni kwake wakati hayo yote yakiendelea?
Anatulazimisha kwamba tukubali.
Kwamba
Tusipokubali kwamba tutauawa, tutapigwa bastola na kutupia ziwani.
okay. Na yeye alikuwa na bastola?
Bastola hajatoa ila nitishie.
Yaani alisema kwa maneno, sio kwamba alitoa.
Hajatoa bastola.
Ombi lako sasa ni lipi kwa serikali?
Mimi niomba serikali kwa sababu nimefanyiwa vitendo ambavyo ni tofauti hata na binadamu kufanyiwa hivyo. Naomba tu serikali nisaidie nipate haki zangu. Kwa sababu nimepoteza haki zangu, nimepoteza heshima yangu. Mimi namshukuru rais kwa sababu ametenda haki. Kwa sababu kuna wengi labda walikuwa wanafanyiwa hivyo bila kujulikana, lakini kupitia kwangu kuna watu watapata haki wengine tofauti hata na mimi.
Pengine hiyo PF3 unayo ipo na majibu ya daktari yalithibitisha kwamba ni kweli kilifanyika hicho kitu.
PS3 ninayo. Kwa sababu tulivyofanyiwa pale sio kama tulienda siku hiyo hiyo hospitalini. Nilikaa baada ya siku mbili ndipo nikaenda hospitalini.
Kwa hiyo majibu yanasemaje ya PF3 ambayo unayo?
Majibu tu yako kwenye PF3 kwa sababu daktari ndo alinipima hospitali ya Mlala, hospitali ya Mlala.
Mlienda hospitali gani? Mbarara au mkoani?
Hospitali ya Mrara.
Baada ya pale pia mkono ulikuwa unaniuma. Kwa hiyo pale hawana x-ray. Ikabidi tuende Ego kule nikapimwe x-ray kama mkono wangu uko salama. Pia mkono ulikuwa uko salama ila ni maumivu tu makali ya mwili.
Okay.
Yeah.
Na vipi sasa ukienda chooni unajisikiaje na nini na nini?
Kwa sasa hivi maumivu hamna, lakini kwa hapo nyuma maumivu yalikuwepo.
Kwa nini hamkuanza hata kupiga kelele pengine kupata msaada?
Kwa sababu muda ule kwanza ulikuwa ni usiku na kelele ya ruhusu kupiga kelele mtu unapigwa. Tunanyanyaswa sana pale siku ile.
Umbali wa chumba ambacho alikuwepo hicho cha VIP na getini kuna umbali gani?
Kuna umbali kama hatua 20 tu hivi. Ndio hivyo.
Ili swala analosema mheshimiwa na mbunge kwamba mlikuwa mnataka kumwaga dawa na kuna picha baadhi zikaonekana kwamba kuna dawa sijui nini mmeshika dawa. Zina ukweli wowote?
Hazina ukweli wote kwa sababu tunalazimishwa, tunapigwa, tunalazimishwa.
Mnalazimishwa kufanyaje?
Tunalazimishwa tukubali kuwa tumetumwa na mama yake Nipaki kuja kumwaga dawa na kuweka sumu kwenye chakula.
Okay, kwa mfano hata kama kweli ingekuta ni hivyo mmefanya, alistahili kufanya hivyo?
Mimi niliona kwamba angetuchukua tu atupeleke polisi kwa sababu maana tumefika polisi pale hatujapigwa, hatujafanyiwa hivyo. Kwa nini atufanyie hivyo? Bora tungepelekwa polisi, tungepewa hata adhabu zingine, kama ni adhabu tungepewa tofauti na hiyo ya kwake aliyotupa. Mimi naona tu hivyo angetupeleka hata polisi kuliko
Kabla ya ile tukio pengine pale pale kuna kesi yoyote ulishakutwa nayo?
hapana. Kwa sababu naambiwa kwamba nimekuja kuweka sumu na kumwaga dawa. Lakini hiyo sumu imemzuru nani? Hiyo dawa nimemwaga wapi na iko wapi? So mimi nimeonewa kweli, nimeonewa.
Na katibu wake yeye wakati huo alikuwa wapi?
Na yeye alikuwepo hapo hapo. Ni katika hao watu waliotuadhibu na yeye alikuwa.